Sasa wacha niseme tukiwa hapa Nkubu, sisi watu wa Meru hatutauziwa uoga. Kutoka wakati wa kupigania uhuru wetu wa Kenya, Wameru walikuwa mashujaa. Tulikuwa na Mwariama, tulikuwa na Baimungi na wengine. Ukombozi wa pili tulikuwa hata na akina Gitobu Imanyara, hata Kiraitu Murungi. Sasa tuko wa ukombozi wa tatu ambao sisi tumejitolea kwenda mbele kupambana na Kasongo, kuambia kuhakikisha ya kwamba Kasongo ni one, Kasongo ni one. Na tuwaambie, si tulikuja na Kasongo hapa, mimi mwenyewe, si mlikuwa hapa, si alituahidi maneno, na alipotuahidi maneno kuna yale amefanya. Sasa alafu ile upusi na ile ufala sisi hatuwezi ingia, ni kwamba tutadanganywa, tuambiwe tutengane na ndugu zetu wale wengine, ate yeye anazunguka kule akitengeneza na akiunganisha Kenya, atanataka sisi tuweze kutengana. Tutakubali kweli? Tutakubali kweli? Wacha niulize, na sababu siogopi. Mheshimiwa Rigathi mmesikia akiongea, si umeelewa lugha yake? Umeelewa lugha yake? Mkalenjin akikuja hapa akiongea Kikale utasikia? Mjaluo utasikia? Sasa ndugu yetu, mbona tunaambiwa tukosane na cousins na mandugu, na bali sisi tunaongea lugha moja? Tumekataa ama tujakataa? Tumekataa ama tutakataa? Na sisema wasi hapa, sisi vijana wetu msitumiwe kurusha mawe. Watu wetu sisi tukiambiwa turushe mawe, wabunge wakipewa pesa ya kupiganisha watu, wale wengine wanapewa kazi ya jeshi, ya polisi na hata ya prison na ile nyingine. Harambee! Harambee! Hapa tuko na jeshi ile tutaisaidia kazi hii. Na hatuogopi tukisema kama hapa tuko na Mheshimiwa Kadhara ambaye alisimama hapa kuomba kiti ya Samu. Kadhara ako wapi? Kadhara ako wapi? Ako area? Kadhara ako wapi? Kadhara utatafuta pale usimame usalimie. Tuko na mheshimiwa, tuko na Mugambi Imanyara ambaye pia anatafuta kiti ya senator wa Meru katika mkutano huu. Tuko na Timothy, tuko na Timo pia anatafuta kiti ya useneta. Sisi tuko na jeshi. Tuko na jeshi na hatutatishwa. Na tumesema wale wote wanajisikia Kasongo ameumiza nchi hii, tuingie pamoja, tushirikiane, tupeleke Kasongo nyumbani. Harambee! Harambee! Mjumbe wenu hapa ambaye tuko naye na amejitolea kifua mbele, Mheshimiwa Kadhara, tulisimama na yeye akawa namba 2. Tunataka apewe mic asalimie watu. Salimia Kadhara.
Harambee! Harambee! Wangapi wanasema one term? Wangapi wanasema one term? Shadraka one term. Ruto one term. Ruto must go. Watu wetu, acha niwaambie, tusidanganywe tena. Wanakuja wanatuambia wanajenga economic stimulus hapa. Wangapi wamepewa kuleta chuma na simiti? Kunao. Wasitudanganye, sisi sio wajinga. Sawa sawa. Hapo wanatuambia wanajenga soko. Wangapi wamepewa pesa ya kupeleka simiti pale na chuma? Kunao. Anatoa watu Nairobi, analeta wapi? Tumekubaliana aende asiende? Mbeti kule wameenda wameua watu wetu. Mmesikia mjumbe wetu akiongea? Mmesikia akiongea? So tumesema Shadrack one term. Wangapi one term? Ruto one term. Ruto one term. Na sisi tuko na kiongozi wetu ambaye ni Riggy G. Ambaye ni nani? Wangapi wanasema Riggy G? Mlima ni yake. Kitu kingine nataka kuelezea ni hii. Ile kitu mjumbe wetu alifanya kubwa sana Ni kuingia parliament kusema Gachagua must go. Sasa tumesema Shadrack must, Ruto must. Tumekubaliana Kobo. Tumekubaliana Ruto must, Shadrack must go. Asanteni na tuko na Mithika Linturi rafiki yetu. Mungu awabariki watu wetu, tutaendelea kuzidi.
Sasa wacha tusikie engineer. Wewe patia, wewe Timothy, wewe ngojea. Engineer, ingia hapo kwanza. Wewe unataka kiti ya senator, huyu anataka kiti hapa. Wewe engineer hapa.
Harambee! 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 Gen Z mko? Mupo? Riggy G, nataka kuambia ya kwamba Mheshimiwa, unajua hii safari tumetembea kwa muda mrefu. Na hawa vijana wa South Imenti wamesimama na wewe. Tunataka kuwaambia hivi, tukiwa hapa South Imenti, kama Gen Z, kama millennials, tumesimama na wewe, na Kasongo ni one term. Na huyu mbunge wetu ambaye is a flying doctor, tunataka kumshukisha hapa kwa ground. Si mpagie mtu kura, anapanda kwa ndege miaka 3 ya pili ya pili ndiye anakuja hapa. Kasongo must go. Harambee! Harambee! Chama ni DCP. DCP, sikiza ground. DCP, sikiza ground. Asante sana.
Asante engineer. Sasa tuko na Timo ambaye anatafuta kiti ya useneta, alafu akimaliza mheshimiwa pia Imanyara.
Aya! Aya! Vijana sisi hatuwezi vita. This time tunataka nini? Ugeni mbecha. Turenda mbi. Turenda ngugi. Turenda gwitira ngugi. Ngugi tukwenda tendwa. Teu Rigenji, Meru kuja mara yote. Meru kuja mara mingi. Mimi nimekuahidi mara mingi uingie Meru, hawa vijana wanataka wasaidie. Na leo mimi nawaambia kama kijana mwenye anatafuta siasa, nyinyi ni watu wangu, munanijua miaka mingi. Mimi nawaambia ya kwamba vijana hawatarusha mawe Meru tena. Sisi haturushagi mawe, sisi tunashiba. Harambee! Harambee! DCP! DCP! Sikiza what? Sikiza ground. Asante.
Asante. Sasa wacha tusikie wakili Mugambi Imanyara. Patia mic.
Antu betu mugeni, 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 arambe. Ndiraigua bwega, ndienda kuigua one term, Kasongo igware Nairobi. Arambe! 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 Mumekaribisha Riggy G. Inua mikono mbili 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 mbili. Riggy G, unaona unapendwa. Mumekaribisha Mheshimiwa Linturi. Inua mikono mbili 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 tuone. Sasa tumeamua raundi hii iko mtu ataenda nyumbani one term. Si mnajua ni nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Sijasikia mzuri. Anaitwa nani? Wacha nikupatie sababu kidogo tu, sababu ataenda nyumbani. Alisema anakata ninyi pesa ya SHA. Mkienda hospitali mnakutana na daktari? Mnakutana na dawa? Hakuna. Alafu anasema amekata pesa ya kujenga nyumba inaitwa nini? Affordable housing. Iko mtu ametoka nyumba ya affordable housing asubuhi? Iko mtu ametoka kwa nyumba ya serikali leo? Alafu hii South Imenti yote hakuna maendeleo inaendelea hapa. Hakuna barabara inalimwa, hakuna hospitali inajengwa, hakuna university inajengwa, hakuna kitu inafanyika. Aende asiende? Aende asiende? Sasa mkipeleka Riggy G ile ofisi yake, si nimupeleke mimi senate nichunge yeye? Wangapi watanipigia kura ya seneta? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa wacha tumsikie. Kuna mama hapa, unajua mimi ni mtu wa ajenda. Mimi napenda akina mama. Na mjue ya kwamba DCP iko na viongozi, iko na watu wanataka kusimama na tikiti yetu. Sasa ambaye anaongea nanyi kabla niite Kanyanya na wale wengine ni Mheshimiwa Karo Morioki.
Asanteni. Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Nkobo kwa kujitokeza kuja kusema nyinyi na UDA you are divorced. Mume divorce. Wangapi wame divorce UDA? Sasa nyinyi watu wa Meru nataka niwaambie hivi. Hii mambo ya kurusha mawe kutumia vijana wetu badala ya kuwatafutia kazi waende kufanya kazi, unawapea pesa kidogo na kuja kurusha mawe. Hiyo ni ungwana. Ni ungwana wa Meru. Nani anasema huyo mtu amefanya hiyo kazi ni one term? Mnasema ni one term. Mnasema aje? Harambee! Mimi nimefurahi sana kuona jirani wangu amejitokeza pale North Imenti. Sisi tumejipanga na kusikiza ground. Hapa Nkobo mnasema aje? Nkobo mnasema aje? Mbona sioni pale? Mnasema aje pale? Nyuma mnasema aje? Ni one term. Na sasa huyu ndugu wetu Riggy G tumwambie aje? Mnampenda? Mwambieni hai kuzo. Hai kuzo. Mbona Riggy G? Riggy G tunakusalimia hai kuzo. Hai kuzo. Harambee! Harambee! Asanteni sana, Mungu awalinde, msikubali kutumiwa kurusha mawe tena. Sawa sawa. Asanti watu wetu.
Asante Karo. The next tuko na kiongozi hapa ambaye anataka kiti ya MCA hapa kabla niite vuguvugu Kenya. Ya? Hebu sema kitu tusikie hata wewe.
Haya, haya, harambee! Kila mtu mkono juu, kila mtu mkono juu. Harambee! Antobankobo, tunataka kuwashukuru sana kwa kuonyesha Gachagua hii upendo, na nataka kumlaani huyu mbunge wetu ambaye anatuma watu wa kurusha mawe. Tunataka kusema akikuja tena ni one, one term. Na Riggy G, nataka kukuimbia kwa wimbo moja. Oratonga Gachagua yeye, oratonga Gachagua ndio mpuma nyomba ntenguo nkaringa ntoni ndekerago ikairorero ene akana rume alambe ikwaria mbetawa kwaria kuma rutere rwa kuibwaga.
Nkaringa toni Asante. Sawa, asante, asante. Tumsikie nani amechukua mic hapo? Karani, Karani senator. Karani. Kenyua karia tena tena. Karani aongee kwanza, kutoka wewe tuongee kwa PPO. Yes. Relax, tuko na time ya kuongea, watu waseme. Kazi yetu ya chama ni kusikiza watu. Ni kusikiza nini? Kusikiza nani? Hatujakuja kufanya kazi nyingine huku. Ni kusikiza nini? Basi watu waseme.
Haya, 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 Meru mugeni. Bweba bega. Oni mbetawa Karani Mheshimiwa MCA Utawara. Na watu Nkobo. Asante sana watu wa Nkobo kufika hapa kukaribisha Gachagua. Mimi nimetoka Nairobi, mimi ni MCA kutoka hapa Nkobo na mimi nimechaguliwa mara mbili. Na nashukuru sana Mzee Gachagua na Mithika Linturi vile wamenipea support huko Nairobi. Na niko hapa leo kusema nimekuja Nairobi, tumesema story ni kusikiza ngirao. Fomu ni nini? Tunasema fomu ni nini? Fomu ni nini? Na mimi nikiwa hapa nataka kuambia Shadrack Mwiti, wewe Shadrack Mwiti, hii siasa ya pesa nane mnaenda huko mnachukua kwa Ruto. Hapa kipindi ni mrefu. Wameru si wa kununuliwa na pesa nane. Sawa sawa?
Wewe Mwiti ukome kabisa wewe. Rigathi Gachagua amekuleta hapa Harambee hapa. Akakusaidia na ukamsaliti. Wewe Mwiti, wewe ni msaliti. Toga Mwiti no Judas, Mwiti no. Mwiti no. Mwiti ni nani? Mwiti ni nani? Mwiti ni nani? Mwiti is one. Mwiti is one. Hivyo ndio nimesema na tumesema, nikirudi Nairobi niwaambie aje. Asante sana.
Mzee huyu Mbijiwe aongee bwana Kinyua, alafu sasa tuende kwako. No, huyu ni candidate hapa. Yes. Ongea hapo. Then Kinyua.
Harambee! Harambee! Sasa watu yangu wa South Imenti, iyo ni peta wanjoni PJ PPO wenu. Botie PPO. Harambee! Ndienda tuinere Mheshimiwa Gachagua karwimbo karia tukamurusha kwa Meru. Bugura nkauga. Wameru wote wamekubaliana, Wameru wote, Wameru wote wamekubaliana, chama ni DCP. Karibu Mheshimiwa Rigathi, hapa ni kwa Makasens. Karibu sana, karibu sana, hapa ni kwa Makasens. Karibu sana. Mheshimiwa Linturi ameweka tiki. Mheshimiwa Linturi, Mheshimiwa Linturi ameweka tiki. Samani DCP. Harambee. Mheshimiwa, hapa kunaitwa Nkubu, headquarters South Imenti. Hapa ni headquarters South Imenti, na we are not happy what you have seen today. Watu kupewa shilingi 500 kuja kuharibu mkutano ya Deputy President. Turani hiyo. Tumerani hiyo. Hiyo ni mbaya sana. So Mheshimiwa, Your Excellency, wewe mwana mwari, you are son of our daughter. Na hapa kwa maanguzi wako. Mumero ugire, Mumero alisema mtoto ni wa mama na muntu na anguzi. Eho chio e mwana no ngina e na muntu e mwana no ngina na muntu. Kura ngaro ngama South Imenti nde MP ora ntwere kuburungamira ndio nitaendelea kuchunga nyinyi, hakuna yule anasema ngwe.
PPO. Asante. Ibo akanende Harambee.
Social security. Thank you.
Sasa wacha tumsikia Kinyua. Tumsikia Kinyua. Na kanyate ya kwea. Ngojeni, kuna watu wanataka viti hapa ya MCA. Wacha watu wao wajue.
Haya, Nkobo,
Yes. Wewe kama sio nini hapa?
Nkobo, Nkobo, Nkobo. Riggy G na Linturi tunayo, hatuna? Tuna Riggy G na Linturi, hatuna? Asanteni sana Wameru leo kwa kujitokeza kwa wingi, ndio tuonyeshe Ruto sisi kura zetu tulipigia Gachagua na Linturi. Basi sisi kura zetu, ile kitu inafanya tufuate Gachagua na Linturi, ndio tulipatia kura zetu. Na sisi Wameru sisi si wajinga, tunajua kura zetu mahali tulipeleka. Kwa hivyo ile viti ingine wanaleta huko Tharaka, sisi hatutumii hiyo Tharaka, hiyo kiti, hata wakitaka kuchukua wachukue. Kitu ya kura zetu, kura zetu ziko na Linturi na Gachagua, na hata wakiingia simo ama wakipanda mti, sisi tutaenda na wao hatua kwa hatua. Ya mwisho, sisi parliament yetu haitusaidii kabisa. Ile biashara iko parliament yetu, ile biashara ya kuendea pesa State House haisaidii Mkenya yoyote, wanajisaidia matumbo yao. Kwa hivyo sisi tunasema kwa sababu parliament ni yetu, ile nyumba ya parliament ipeanwe, itengenezwe supermarket, tuwe tunanunua mikate huko. Yes, ile nyumba ya parliament tunataka kupatia neighbors watengeneze supermarket, maanake ile biashara iko pale haisaidii Mkenya.
Kinyua, popisha, popisha. Sasa tu
Kwa hivyo mimi Nataka kuambia Kasongo, wewe ulitukosea sababu ulitundanganya.
Tunataka
Ulituambia ukiweka Biblia chini ati sisi tutainuka, lakini ulitundanganya huku tuambie utakuwa unatuua.
sasa Kenywa, tafadhali waya tusikie Kanyata, wale watu wa MCA, yule anasimama, huyu MCA anasimama nini?
Kwa hivyo Linturi na Gachagua tuko na wewe mpaka mwisho. Asante sana. Thank you very much.
Wacha huyu MCA wasimame. Yes.
Haya, haya, vijana oye! Vijana oye! Mheshimiwa amefika hajafika? Riggy G amefika hajafika? I want to thank you, the Deputy President of the Republic of Kenya, kwa kufika hapa Nkubu kuongea na wananchi wa Meru. Siku ya leo, you are the one who is liberating this country. And we want to thank you for the courage that you've taken to liberate and to ensure that this country must stand for the right of these Kenyans. Vijana oye! DCP! DCP! Nataka kukuambia Mheshimiwa Deputy President, kama shetani, kama dhambi inaweza samehewa, saa hii shetani angekuwa anakaa pamoja na Yesu. Vijana oye! Mimi naitwa Mheshimiwa Melvin Wero, kile anajulikana kama Mero. Nataka kuambia hii uchafu ambayo imewekwa hapa Nkuene, mimi nitaisafisha yote.
Asanteni sana.
Huyo ndio wa mwisho. Huyo ndio wa mwisho sasa. Oh.
Yes. Harambee!
Second last.
Harambee!
We yura wacha.
Riggy G ametembea Kenya mzima.
Huku ni Meru, huku sio Maua.
Ameenda Mombasa, ameenda Western, ameenda Ukambani.
Kama kabisa.
Kila mahali wanasema ni one term. Hapa Meru leo mnasemaje? Meru mnasemaje? Nataka muoseme one term. Yule soprano Mr. Yesa amezoea kupigwa makofi, leo apigwa viboko, makofi na mateke. Harambee! Harambee! Nasema hivi, tulikuwa tumezoea kusema Ruto tukimtoa tutapeleka Sugoi. Saa hii Riggy G tunaomba Ruto asiende Sugoi. Akimaliza ametua ya kutosha. Mtu akiua anapelekwa nyumbani ama kotini ama ndani. Tunasema Ruto afungwe asifungwe? Afungwe asifungwe? Ameua ya kutosha, wewe afungwe. Harambee! Nasema kuna kitu tunasemanga hapa Meru. Tunasema Rigathi ne kiana kia Simba, Rigathi ne mbi. Rigathi ne mbi. Tuanaregembe Rigathi ne kiana kia Simba, Rigathi na kia Simba, Rigathi.
Batiana sasa wewe.
Beta Franklin Muthaura MP na Regembe Central. Asante sana Captain na Riggy G.
Wa mwisho sasa ni wa mwisho, lazima tuende huko kwingine. Kanyata amalizie.
Makuso mjambo.
Utaongea mbele.
Makuso mjambo. Tusalimie Riggy G. Tusalimie Riggy G. Tusalimie Mithika Linturi. Mheshimiwa Riggy G, karibu Nkubu. Sisi tunakukaribisha hapa na tunashukuru sana kwa kuja hapa ututoe kwa hii minyororo ambayo tumewekwa Nkubu. Uchumi yetu, Mheshimiwa Riggy G, nisikiza kidogo tafadhali. Uchumi ya hapa Nkubu iliharibika kabisa. Wakati tulitolewa university ilikuwa hapa, uchumi yetu iliharibika kabisa. Kwa hivyo ukileta serikali yako, tunakuomba utuletee university hapa ndio tupate pesa ya kufanya biashara. Sisi tunashindwa. Sisi tunashindwa kwa nini? Mbunge wa hapa tukimwambia alete title deed ya university ya Marimba, anapea vijana pesa kidogo kidogo ya kuharibu mkutano. Ile kitu tuko naye hapa Nkubu peke yake ama Nkuene kabisa ni njera ya Kemito na koti ya Nkubu. Hakuna kitu kingine tuko naye hapa. Kwa hivyo ukichukua serikali, tunakuomba utuletee institution hapa ndio pesa tupate ya kigeni. Asanteni sana.
Asante, asante sana. We, Kare hatujamaliza.
Mimi naitwa Keremi Kanyata, nasimama kiti ya Nkuene Ward.
We hatujamaliza.
Asanteni sana.
Tunataka kusema sasa, nataka muelewe ya kwamba tuko na viongozi wengine, lakini sababu ya shinda ya muda wa saa itakuwa ni ngumu wao wote kuongea. Nataka mjue tuko na Mheshimiwa Karethi kutoka kule Tigania West ambaye pia ni kiongozi pande ile. Tuko na Mheshimiwa Jane Kiara wa kutoka kule Naivasha. Kare, usitoke hapo. Mimi nimesema msiondoke hapo, kuna kitu nasema. Kwa hivyo kabla niite kiongozi wetu aweze kutumalizia, kuna kitu mimi nataka kusema nikiwa hapa.
Mkutano huu ndio wa kwanza wa DCP kuingia Meru hapa Nkobo, na nataka kuambia watu wa Nkobo asante kwa kukaribisha hapa na kupigana na majangili wale wamekuwa wamelipwa na vibaraka wa serikali kuharibu mkutano huu. I want to make it very clear as we start our journey, our tour for Meru. I want to say that the Meru people are very peaceful and we do not want any state-sponsored violence in our meetings as witnessed in Nairobi last week, because wale wanafanya hapa ni serikali. Kwa hivyo wale wamelipwa wote, na nimeona mtu amefika mabango hapa ya Ruto, wameshika ya Kindiki. Ruto na Kindiki sio wenye wa Meru hapa, ni watu wa Kenya hapa. Sasa mimi kama mtakuya kuturuza sisi ndugu zetu, tutakubali watu mpaka bedroom wakuya watuharibia mkutano? Tumekataa. Sasa wacha niwaambie ndugu zangu, sisi tumejitolea kukomboa nchi hii, na tukiwa hapa tunaelewa William Ruto na mipango yake, na hatutakii mema kama sisi wa Meru. Na ndio unaona yale watu wote anataka tukupangia ni wale hawatamuuliza maswali. Na ndio sasa nawaambia, sababu tuko na viongozi, tuko na wazalendo, tuunganeni pamoja, sababu wabunge wetu walienda kulala na Kasongo. Swali yenu ya barabara, swali yenu ya mambo ya hospitali haitaweza kuulizwa. Tulikuwa na Kasongo hapa, na nataka kurudia tena hapa South Imenti, hakuna barabara yenu yote ile ya tulikuwa tunasema ya kutoka Mikombone sijui kupanda mpaka kule Kionyo, bajeti ya sasa haina ndururu. Tukienda kianikia ndege Mweroga huko, bajeti ya sasa haina kitu yeyote. Lindala kunasikia wabunge wote wanaenda kupiga magoti na kupiga makofi kwake, wakati rasilimali zote za nchi zimepelekwa pahali ingine, na watu wa Meru wale walimpigia kura. We were number 4 in supporting William Samoei Ruto. And out of the 10 counties that supported William Ruto, 6 of them were from the Ngema community. So when we ask for proper return and reciprocity of the support that we give, it is not that we want to ask it as if we do not deserve. Ni haki yetu tunaitisha. Tuko pamoja? Itokuelewa ni haki yetu toweta. Bwato watia tweti haki yetu. Bwato watia tweti haki yetu. So niambie wale wabunge wengine, wale wako pande ya Igembe, wa pande ya Tigania na kule Central, sisi hatutatishwa. Hatutatishwa na mtu yeyote, na tutaamua kama ni kiumana kitaumana. Mkitaka na waomba tukubalieni, tuambie wananchi hawa ukweli wa maneno, waache wajiamulie nani anasema ukweli, nani anasema uongo, sababu sisi tuliambiwa uongo, tunajua na hatutakubali watu wetu kuendelea kudanganywa milele. Ama namna gani? Ama namna gani? Tuko pamoja? Tumekubaliana Kasongo ni one term. Tumekubaliana William Ruto ni one term. Tumesema William Ruto aende nyumbani. Mtu tutasaidia kumpeleka nyumbani. Harambee! Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Pamoja na soprano wake. Ama namna gani? Ukiingia ile watu na tuenjoy. Tuko na problems mingi ambazo zimekuwa created na huyo mtu wa soprano. Mipaka yetu ya pande ya Mbeti, mambo ya shinda ya sublocation nyingine hapa South Imenti.